Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Salama kabisa.
Yes, wewe ni mmoja kati ya viongozi wa hichi kikundi cha kusifu na kuabudu kutoka Mbeya, TAG Forest ya kwanza. Kwa wale ambao wanatarajia, wapo na mawazo ya kufika katika ibada hii, wategemee nini haswa?
Kwanza kubwa wategemee ibada. La kwanza, ibada ndo kitu cha kwanza, lakini ni ibada ambayo hawajawahi kukutana nayo mahali popote. Ni ibada kwa maana ya ibada kamili, wakutane na Mungu pale Upanga, wategemee ibada nzito kabisa.
Yes. Kwenye baadhi ya matangazo tumeona kwamba kutakuwa kuna kiasi kidogo sana ambacho kimewekwa kwa ajili ya kusapoti ibada hii. Ni shingapi na je, upatikanaji wa hizo tickets utakuwa katika mlengo upi?
Kiasi kilichowekwa kwanza, hakuna VIP, inauzwa ticket kama ticket peke yake kwa ajili ya kusapoti. Unajua gharama za maandalizi ya event inakuwa ni kubwa, kwa hiyo ni kwa ajili ya kusapoti yale maandalizi, lakini isingekuwa gharama ingekuwa free kabisa. Gharama ni shilingi 10,000 kwa tiketi moja, na zinapatikana karibu maeneo yote ya msingi, tunaita malango ya jiji. Ukienda Kigamboni feli pale unapoingia unakutana na tiketi. Kariakoo gerezani kwenye mataa pale unakutana na tiketi. Ukienda Tegeta utakutana na tiketi. Sinza utakutana na tiketi. Mlimani City utakutana na tiketi. Segerea pia utakutana na tiketi. Kwa watu wa maeneo haya ya karibu na maeneo hayo tunayoyataja wanaweza kupata tiketi zao hapo, lakini pia wanaweza kupata tiketi zao kwenye mabango yetu tumeweka, kuna lipa namba ya Voda, unaweza kulipa na ukapata tiketi yako kwa mfumo huo, au ukaletewa ile tiketi au kuifuata maeneo yale. Unaweza ukalipa ukaifuata tu eneo lile. Kwa hiyo usitengeneze hofu ya kukosa tiketi ukiwa huko uliko, kwa sababu zitaisha. Unaweza ukalipa na risiti yako ukabaki nayo, afu kaja ukapewa tiketi yako, kwa sababu taarifa zote zinakuwa zimepatikana vizuri.
Yes, so upatikanaji wa ticket umewekwa sawa kabisa, kwa hakutakuwa na mkanganyiko wowote.
Hakuna mkanganyiko wowote, kwa sababu tumeandaa mazingira hayo mapema ili kuondoa ule usumbufu unaojitokeza kwa baadhi ya watu wa mbali. Na ndio maana ukiangalia tumejaribu kuwafikia karibu watu wote wa Dar es Salaam na maeneo yake. Wanaweza kuachanika huko tumefika, huko Kigamboni ndani Kimbiji sijui tumefika, sijui Bunju, sijui wapi. Tumewafikia watu wote kuhakikisha tumeratibu kila kitu vizuri sana.
Yeah. Na muda wa kuanza tumeona katika ibada nyingi ambazo zimekwisha pita, muda kidogo unakuwa tofauti. Tunakuwa muda unaowekwa kwenye matangazo na muda actual ambao ibada zinakuwa zinaanza kidogo inakuwa ni tofauti. Kwa muda unakuwa unaenda mbele kidogo, ibada zinakuwa zinaanza kwa kuchelewa. Mmejipangaje kukabiliana na hili swala?
Ili tumejipanga vizuri na ndio maana timu imefika mapema. Kwanza timu iko tayari Dar es Salaam na maandalizi ya kila kitu kiko sawa. Tayari CCC Upanga kumeanza kufanyiwa installation ya light na setup kuonesha kwamba tumejipanga vizuri na muda, na settings zingine zitaendelea kesho na kesho kutwa kulingana na kila mtu na field yake. Kwa kwenye eneo la muda tuko vizuri sana ili kuhakikisha kila kilichowekwa kwenye yale matangazo kinafanyika sawa sawa na kilivyokusudiwa. Tuna malengo mawili tu, tunazindua na tuna rekodi. Tunazindua albamu hii ambayo imefanya vizuri sana ya Bwana Nimerudi Tena, ambayo inafahamika kwa Joyful Praise, lakini wimbo maarufu ukiwa ni Bwana Nimerudi Tena, pamoja na nyimbo nyingine ambazo watu wanazifahamu. Kwa hiyo ile hamu ya watu kutaka kujua nini kiko kwenye Praise Team TAG Forest ya kwanza, tumehakikisha tunakitetea vizuri kwa kuwapa muda wa kutosha. Ndio maana event inaanza saa 8 mchana, kumbi kwa maana ya ile hall nzima itakuwa wazi kuanzia saa 6 mchana, kwa watu waje mapema, waje wakiwa wamejiandaa kufanya ibada kwa maana ya kusifu, kuabudu. Kwa maana ukiangalia wale watumishi wote wa Mungu walioko pale, wote ni ibada. Kwa hiyo nategemea ibada siku hiyo, yale marango ya TAG CCC Upanga pale yatafurika Roho Mtakatifu.
Amina, asante.
Amen.